Ya sababu ambayo inakufelisha wewe na unazidi kurudi nyuma kiafya ni kukaa unaiwaza hiyo changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Mwanaume, hivi unafahamu kwamba haupo peke yako, bali asilimia ya wanaume wengi wanapitia changamoto hii, lakini wanaoathirika zaidi ni wale ambao wanalichukulia tatizo hilo kama kitu kikubwa zaidi. Badala ya kutafuta matibabu ya kutatua changamoto yao, mtu anajikuta anaingia kwenye stress za muda mrefu, hali ambayo inapelekea afya yake kurudi nyuma na sio kutafuta suluhisho ambalo lingempa matokeo na akarudi katika hali yake ya kawaida. Cha kukushauri ni kwamba unapoona dalili za upungufu wa nguvu za kiume, usichukulie kawaida na wala usipuuze. Inabidi utafute matibabu ambayo yatakusaidia kupona changamoto yako. Kuzingatia, inabidi uwe mstari wa mbele kubadili mtindo wa maisha, kwani hata kama ukitumia dawa bila kubadili mtindo wa maisha itakuwa ni kazi bure na hautaweza kupata matokeo yoyote. Endelea kufuatilia akaunti hii kujifunza zaidi, lakini endapo unahitaji ushauri juu ya changamoto yako, unaweza kuchukua namba yangu ili kunitafuta niweze kukuelekeza.